Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Father Media, karibu tena katika channel yetu pendwa kabisa ili mwanafamilia bora kabisa wa Father Media ili uweze kupata habari zote ambazo tunaziachia kila siku bila kusahau kubonyeza neno subscribe. E bwana, sasa baada ya mchezo kati ya Azam FC na Yanga kutamatika, huku Azam wakiwa mashujaa kwenye mchezo huo kwa kumtungua Young Africans mabao 2-1, huku jambo kubwa ambalo limewafurahisha mashabiki wa Azam ni pale ambapo Feisal ambaye alikuwa mwajiriwa wa zamani wa Yanga kuwa adhibu waajiri wake. Sasa Feisal aliweza kuzungumzia furaha yake baada ya ushindi na huku akionekana kuomba radhi kwa waajiri wake hao. Feisal amesema, baada ya kufunga goli nilikuwa na furaha kubwa sana, lakini kwa sababu nawaheshimu sana Yanga, hivyo nina kila sababu ya kuomba radhi pale ambapo nilivyowafunga goli. Kiukweli sisi hatukuwa na maneno mengi, bali tulifocus moja kwa moja kwenye mchezo, japo wao wapinzani wetu walionekana kuwa na maneno mengi na kuonekana kuwa na shauku kubwa ya kutaka kutufunga. Hayo ni maneno ya Feisal Toto. Lakini vile vile nikukumbushe tu mtazamaji wa Father Media, baada ya mechi ya jana kutamatika inawafanya Azam kusogea hadi nafasi ya pili, huku Yanga wakibaki kileleni kwenye nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 52. Macho ya watu wengi sasa yamebaki katika kutazama mchezo mgumu ujao wa tarehe 30 Yanga na Masandwana Mamelodi Sundowns. Endelea kuifuatilia Father Media. Mimi naitwa Sabitina Ali, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Father Media. Asante na kwa heri.